Sondo, kwani uko sio mwanaume mwelewa lakini nifanye vitu gani ili mradi uweze kuelewa mimi nakuhitaji wewe? Kwani unashindwa kunielewa? Nagombana na kila mtu kwa sababu yako, lakini hilo ulioni. Sana mimi nakupenda lakini nakupenda Sondo, nakupenda kutoka moyoni. Kwani hutaki kuliona hilo?
Madam, unajua sikuelewi kabisa. Unasema nini?
Ndiyo, nakupenda wewe. Kwa nini nafanya kila kitu hutaki kuliona? Eh? Nagombana na watu, napigana na watu kwa sababu yako. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Au nifanye kitu gani mradi uweze kunielewa? Hivyo huwezi kujiongeza? Kwani wewe sio mwanaume kamili, huwezi kutambua hisia za mtu?
Mimi nilikuwa nalijua hilo. Na nilikuwa najua kila kitu kwa unanipenda. Na ndio maana ulikuwa unanifanyia vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unanifanyia. Hata mimi nakupenda sana Tatiana. Na kuhusu dada wa kazi, mimi simpendi kama unavyodhania. Wewe ndio chaguo langu. Nilikuwa nafanya vile ili kuona kwamba unanipenda au unipendi. Na pia nilitaka wewe mwenyewe ndio unitamkie hilo neno kwamba unanipenda. Kwa sababu kama ningekwambia mimi nakupenda, usingenielewa. Alafu kuzingatia mimi sina pesa, alafu na maisha mazuri. Nakupenda Tatiana, nakupenda sana.
Sondo, kwa hiyo unaona unanipenda mimi? Kweli unanipenda?
तेरी बाहों में दुनिया मेरी, तेरी सांसों से चलती जिंदगी, जब तू हंसती है मेरे सनम।
Madam, vipi? Umeniita hapa alafu nashangaa ongea chochote kile. Kuna shida kwani?
Hamna kitu. Hata sielewi. Samani.
अब कुछ ना रहा, हर दुआ में मामा तेरा है, तू ही मेरी मोहब्बत का जहां।
तेरी आंखों का नशा गहरा जैसे
Niache!
तेरी बाहों में दुनिया मेरी।
Duli, unataka nini tena kwenye maisha yangu? Nimeshakwambia sikutaki. Kwani unaendelea kuning'ang'ania? Hauna faida yoyote kwenye maisha yangu. Bado unaendelea kuniganda tu. Umezoea kunitumia bure.
Sasa mimi nashindwa kuelewa, unajua. Yaani yote haya yanatokea wapi? Au kosa langu ni nini labda ambao nimeukosea?
Sio kila kitu lazima kiwe na sababu. Nimeamua tu kwa sababu nimekuchoka. Sihitaji kuendelea na mahusiano na wewe. Au kuna kingine unanidai?
Lakini basi naomba unipe hata nafasi ya mwisho. Kama kuna sehemu nimekukosea, niweze kujirekebisha na kuomba tafadhali.
Kwani wewe Duli, mimi ni mwanamke wako wa kwanza? Haujawahi kuachwa wewe? Ukiachwa achika.
Lakini mimi nakupenda sana unajua. Nimekuzoea. Yaani shida sio kwamba nashindwa labda kukuacha. Ila shida ni mazoea.
Nafikiri hauna pointi ya msingi iliyokufanya univute na kunisimamisha hapa. Kwa hiyo, jua tu kuwa sikuhitaji, endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Na kingine, sitaki kuona hiyo miguu yako inakanyaga tena nyumbani kwangu. Ukithubutu kufanya hivyo, nitakuitia mwizi. Shwaini wewe.
तू मेरी जान, तू मेरा सुकून, तेरे बिना दिल है मजबूर।
Nasema potea! Sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Sitaki nikuone hapa, tangwara zako sitaki kuziona. Potea!
Bosi, mimi sijafanya hivyo lakini mimi katika maisha yangu kitu ambacho sijawahi kufanya ni kumbaka mtu. Nawezaje kufanya hivyo lakini bosi, tena nje ya nyumba yako? Mimi amenisingizia tu. Nisamehe sana bosi wangu. Nisamehe. Nisamehe sana bosi wangu. Mimi naipenda kazi yangu. Nadhani nafahamu jinsi gani kazi hii ilivyokuwa na umuhimu kwangu. Sina kazi nyingine naitegemea zaidi ya hii. Naomba nipe nafasi ya mwisho. Nitakilia makosa yangu japokuwa amenisingizia. Nisamehe bosi wangu. Nisamehe sana.
Sikiliza Sondo. Kama hii kazi ingekuwa ni muhimu katika maisha yako, usingeweza kucheza nayo. Ni kwa sababu ujinga wako na ushamba wako ambao umeweza kuvuruga vuruga kila kitu hapa. Mimi sikuhitaji hapa, tayari umeshaharibu. Sikuhitaji. Hebu rudi huko.
Yaani mimi nimekuonea huruma, mama yako anaumwa, ni mgonjwa, ili uweze kujikwamua hata uweze kumsaidia mama yako kwenye kitanda kile. Hapo tena unaleta ujinga hapa kwangu, unaleta ujinga hapa kwangu mimi.
Bosi, nielewe basi ninavyokuambia. Mimi siwezi kufanya hivyo, umenisingizia tu wale. Sio kosa langu, ni kosa la dada wa kazi. Mimi nasema ukweli, sijawahi kuongopa hata siku moja bosi. Hebu chukua hata dakika moja tu kuniamini afu kunibakisha hapa nifanye kazi yangu.
Sina tena muda na wewe, sina huruma na wewe. Kinachobaki hapa, muda ambao uliobaki hapa ni wewe kunyanyuka hapa uende nyumbani kwenu, sikuhitaji hapa, toka. Hebu potea wewe.
Sawa bosi, mimi naenda, lakini jaribu kufikiria. Sijafanya kosa lolote lile. Kama ningefanya kosa ningekiri ukweli.
Unajua Sondo, mara nyingi nimeweza kukuambia kwa maneno. Nitakuonyesha kwa vitendo. Nakwambia toka. Potea. Potea. Nasema utoke hapo, sitaki nikukute hapo. Upote, sitaki nisikie hata harufu yako. Nakupatia nafasi ya kuishi hapa ili uweze kuikwamua hata familia yako, unakuja kunichezea michezo ya ujinga ujinga. Sitaki nikuone hapo, nikitoka hapa sihitaji nikuone hapo. Toka, rudi nyumbani kwenu huko. Rudi nyumbani kwenu. Mbavu wewe.
Zai, naona umelizika sasa, ndio? Eh? Umenisingizia kesi ndani kubaki. Aliyakuwa mimi sijafanya chochote kile. Naona umelizika sasa. Mimi nimefukuzwa kazi sasa hivi. Sijui pa kwenda niende wapi. Alafu isitoshe, hii kazi ndio nilikuwa naitegemea sana katika maisha yangu. Yaani kisa mimi kukupenda ndio imekuwa shida. Sikutegemea kabisa kama utanifanyia kitu cha kikatili kama hichi. Sasa umepata faida gani? Ha?
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Ufukuzwe kazi, niishi kwa amani. Yaani ungeendelea kukaa hapa ningeteseka sana. Aha, nenda kateseke huko mtaani katafute kazi nyingine.
Zai, ina maana umeshindwa kujua hata thamani yangu, si ndio? Umeshindwa hata kujua umuhimu wa kazi yangu. Sasa kwa taarifa yako, mimi kazi hii ndio ilikuwa inanifanya mpaka namlisha mama yangu, namhudumia mama yangu, namuuguza mama yangu kwa sababu mama yangu ni mgonjwa sana. Anaumwa. Sasa endapo mimi nikosa hela kumlisha mama yangu na kumhudumia mama yangu, unadhani mimi itakuwaje katika maisha yangu? Au unataka nimkose mama yangu alafu baadaye ndio wewe fly, si ndio? Unataka mama yangu afe? Zai, hebu kuwa na roho huruma basi wewe mwanamke. Mimi kukupenda sasa sababu ya kuniharibia maisha yangu yote. Sawa.
Maisha yako wewe mimi hayanihusu. Mimi mwenyewe na changamoto kibao.
Sawa, asante sana Zai. Nashukuru. Hayo ndio ulinifanyia, siwezi nikasahau katika maisha yangu. Sawa, mimi naenda. Nakutakia maisha mema. Na hii yote haiwezi kuwa sababu mimi kukuchukia. Bado nitaendelea kukupenda pale pale.
Nenda bana. Mbona unajivuta vuta hapo? Si uondoke. Umeshamaliza, ondoka.
Mambo vipi Tatiana?
Sidhani kama kuna haja ya salamu. Ni heri ungezungumza kilichokufanya unisimamishe.
Nadhani unanifahamu.
Ya, nakufahamu. Lakini kwa sura tu, jina lako silijui.
Oh. Kwa jina wananiita Mpemba mweupe mwenye roho nyeusi. Mimi ni rafiki yake na Biri.
Wow, kumbe. Sawa, nashukuru kukufahamu. Kuna shida gani?
Nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Kwa sababu nilitaka nikutafute. Tatiana, mimi nilitaka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Hivi ni kwa nini unamkataa Biri? Kwa maana ukizingatia yule ni mtu ambaye anakupenda sana. Alafu kwa mtaani amewakataa wanawake kibao sana kwa ajili yako wewe. Kwa nini unamkataa?
Hivi kakaangu, kuna ule msemo unasemaga kwamba mapenzi ni hisia. Nafikiri unaujua. Alafu isitoshe, mimi wala sina hisia naye. Kwa hiyo usishangae mimi kumkataa. Kuna uajabu hapo? Yeye kuwakataa wanawake kibao haiwezi kuwa sababu ya kuwa na mimi. Ana uwezo kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule na maisha mengine akaendelea.
Sikia nikwambie.
Haijalishi una hisia naye, ila yeye ana hisia na wewe. Bili ni mwanaume mzuri sana, tena ni mwanaume bora kwenye maisha yako. Sawa, anataka kuoe. Kwa nini usimkubalie?
Kunioa? Na pia sio sababu muhimu ambayo ina mashiko sana kusababisha mimi niwe naye. Alafu kama ni ndoa, mimi sihitaji kuolewa sasa hivi. Kwani nilimfuata na kumnyenyekea nikamwambia nataka nioe?
Tatiana, hivi unajua ni mwanamke wa ajabu sana. Kwa nini unamkataa Bili? Afu kisitoshe yule jamaa ana pesa. Hivi mbona unataka kupoteza bahati? Ni vijana wachache sana wenye umri kama ule wenye pesa.
Hata hiyo sio sababu ya mimi kuwa naye. Simhitaji. Kama ni pesa, kwetu tunazo nyingi sana. Nafikiri hata yeye zinamzidi. Nikutume wewe mwenyewe. Kama mimi simhitaji na simtaki katika maisha yangu.
Kwa hiyo, yani yeye kanituma nije kwako, alafu tena wewe unanituma mimi niende kwake.
Wewe alikutuma umfikishie ujumbe.
Haya ni maajabu. Mbona udemu anajiamini sana hivi? Anyway, ataingia tu mkenge.
We Mishi, mlinzi ameenda wapi? Mbona geti liko wazi?
Mimi mwenyewe sijui.
Haujui vipi sasa?
Ni mimi ndo nimemfukuza. Nimemfukuza Sondo kazi kwa sababu siwezi nikaishi na kijana mbakaji kwenye maya yangu. Kwa sababu kama alitaka kumbaka mdada wa kazi, asingeshindwa kuwafanyia na nyinyi hivyo hivyo alichotaka kumfanyia mdada wa kazi. In short, yule kijana hana nidhamu ya kazi, nimeamua kumtimua arudi kwao. Hafai tena kukaa getini. Na ili sitaki discussion, nimemaliza. Kuna lingine?
Sasa bro, yaani wewe unamfukuzaje? Na ingali unakuwa kabisa unajua yule ni mtu ambaye anatusaidia pale getini. Haya sasa, umemfukuza sasa hivi, akija mwizi pale, akiingia humu ndani akiiba vitu inakuwaje? Yaani unajichukulia maamuzi tu ya kumtimua mtu. Bwana hata sasa ungetushirikisha tujue tunafanya nini?
Tatiana, wewe umechanganyikiwa. Aliyenipa taarifa hiyo ni nani? Si ni wewe? Hafu nashindwa kukuelewa, mbona umeanza kunigeuka tena? Wakati wewe ndiye ulikuwa ni kibelembele cha kuweza kuniambia hivyo. Alafu kwa nini kuume? Na yule ni nani kwako? Yule si ni mfanya kazi kama mfanyakazi wengine tu. Sasa ni hivi, atatafutwa kijana mwingine wa kazi ambaye atakayekaa pale getini. Na nina uhakika atapatikana kijana mwingine ambaye atakayekaa pale getini na atafanya kazi vizuri zaidi ya yule Sondo ambaye unayemzoea. Hapo nadhani umenielewa.
Bro, haiwezekani kwa yote. Yaani haijalishi amefanya nini. Wewe una ushahidi gani kwamba amembaka yule mfanyakazi? Alafu mimi sijasema amembaka, nimesema alitaka kumbaka. Iweje umfukuze? Na ni mtu ambaye amezoea mazingira yote ya humu ndani. Aya, akija mtu mwingine tofauti, huyo akija ni mwizi je? Bro, kwa hili kwa kweli umekurupuka. Yaani umekurupuka sana, ungekaa ukafikiri kwanza. Alafu sio kweli, mimi sijapenda kabisa ulichokifanya.
Kwa tumeshakuwa wanaume wawili ndani ya nyumba sisi, tumeanza kubishana. Tatiana, wewe unaanza kubishana na mimi? Ina maana mimi nikiongea lazima niweze kupatia wewe taarifa, wewe kama nani? Nilichokiongea tayari kimeandikwa. Maamuzi yangu hayawezi kubadilishwa na mtu mwingine.
Kikweli haiwezekani na sitakubali, lazima sio narudi kazini.
Lakini bro, si ungemwacha tu Sondo abaki aendelee kupiga kazi. Mimi naona mambo yanakuwa mengi hapa.
Hivi wewe na dada yako umepatwa nini? Na huyo Sondo kawapa nini? Eh?
Sondo, kwa nini umeondoka kazini? Yaani hata kama kakangu amekufukuza, ulipaswa uniambie kwanza mimi. Ningejua jinsi gani ya kukusaidia wewe ubaki. Au la ungesubiri kwamba usikie mimi nakwambia ondoka kazini ndio uondoke. Kwa nini umeondoka sasa?
Madam, mimi sijapenda kuondoka kazini. Ila ni bosi amenifukuza. Na nimejaribu kumuomba sana anisaidie niendelee kubaki, lakini ameshindwa kunisaidia. Na hata nilivyorudi nyumbani pia, mamangu hali yake sio mzuri kabisa. Hali yake ni mbaya, anaumwa sana. Halafu ukiangalia ile kazi mimi ndo naitegemea na ndo naipenda. Sina kazi nyingine zaidi ya ile. Ile kazi ndo naifanya mpaka mimi na mamangu tunaishi vizuri, tunakula. Ndio hivyo madam, hamna kingine.
Kwa hiyo kama kazi yako unaipenda na mamako hayuko vizuri anaumwa, kwa nini usingekuja kuniambia mimi mpaka umeondoka? Yaani bora hata ungefika kwangu ukaniambia bana, Madam Tatiana kuna hiki na hiki na hiki. Sasa wewe umeondoka ondoka tu. Sikiza ngwambie kitu wewe. Mimi naweza kusaidia maisha yako. Na kusaidia kwangu mimi sio kama nakupenda. Nakusaidia tu basi. Yaani kuna ule moyo tu unanituma nikusaidie wewe, lakini sikupendi wala sihitaji ukaribu na wewe. Kwa hiyo ninachokitaka sasa hivi, jiandae tuende kazini.
Sawa, nimekuelewa, lakini sasa nitaendaje kazini alafu bosi akiniona nitajibu nini unadhani? Labda kama ungeenda kuongea na bosi kwanza, alafu kisha ongea naye, mimi nitarudi kazini, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani wewe unakuwa sio muelewa hata siku moja. Si nimekwambia mimi? Mimi si ni mdogo wake. Najua mimi jinsi gani nitazungumza naye mradi anielewe. Nimekwambia jiandae tuende urudi kazini.
Sawa madam. Asante.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani,
Ila anaishi kwenye mazingira magumu sana. Yaani hata nyumbani ya kawaida. Nikifanikiwa kumpata, nitambadilisha maisha kwa kila kitu. Na hata kibidi nimpeleke mamake hospitali mradi apone. Ila Sondo amekuwa ananivuruga tu akili yangu.
Lakini basi naomba tukazungumze hata ndani. Hapo huoni kama najichoresha? Watu wanapita wananiangalia. Makosa gani yasiyosameheka Karen?
Duli. Yaani hapo umeona niliposimama mlangoni, hupigi hata hatua moja kuingia ndani kwangu. Yaani wewe ukaongelea ndani mwangu. Nilipokusikiliza hapa, jua tu kuwa nimekuheshimu kwa sababu sikuhitaji hata kukusikiliza. Siwezi kukusamehe kwa sababu huna ulichonikosea, ni maamuzi yangu tu binafsi.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama
He, kinachokushangaza kitu gani?
Unajua toka niondoke hapa ni siku moja tu, lakini nashangaa mpaka geti limebadilika. Ni maajabu.
Wala mna haja ya kushangaa kwa sababu kwetu kila kitu kinabadilika kwa wakati. Na hii ni hapa nje tu muona pamebadilika getini. Hujajua ndani pamebadilika ama pajabadilika. Ila tuachane na hayo. Naomba unisikize kwa umakini. Hujui nimepambana vipi mpaka umerudi hapa kazini. Ninachohitaji uzingatie kilichokuleta. Sitaki uwe na mazoea na dada wa kazi. Kwa sababu yeye ndo kakusababisha mpaka umeondoka hapa. Kakusingizia umembaka na umenihakikishia uongo. Kwa mimi nitajua jinsi gani ya kudili naye ili mradi nimalizane mimi mwenyewe. Sitaki mtu yote aingilie kwa swala langu mimi na huyo dada wa kazi. Vizuri ananijua mimi nipoje. Yaani haiwezekani akamsingizia mtu umembaka kumbe hujambaka. Yaani sijakubaliana kabisa na hilo swala. Kwa hiyo nitajua jinsi gani nadili naye.
Madam, mimi naona yote hayana haja. Ni bora tungemwacha mwingine aendelee. Kuwa nimerudi kazini basi natosha. Mwachie tu, hana shida yote na hata hana kosa lolote lile. Mimi ndio nimekosea.
Wewe ajabu kweli yani. Yaani mtu kasababisha muondoka hapa, alafu sasa hivi tena unamtetea. Nishakukataza hizo tabia unajua. Yaani sijui hicho kichwa chako kina nini kwa kweli. Mimi sitaki kuambiwa sijui niachane naye, sijui umemsamehe, sitaki kujua hilo swala umemsamehe. Wewe mimi sijamsamehe, lazima nimkomeshe. Ha!
Wewe muache tu, alafu mimi nitaendelea kulinda hapa na nachoshukuru zaidi ni wewe hapo umerudisha kazini. Nikushukuru sana kwa hilo, lakini kuhusu dada wa kazi, wewe achana naye. Mimi nimesamehe kwa moyo mmoja.
Nimeshamaliza. Sitaki kuzungumza kingine chochote kile. Nishasema sihitaji wewe na dada kazi mwe na mazoea. Sasa ole wako nione unaendelea kumtakataka. Tutagombana kati yangu mimi na wewe.
Sawa.
Hamna shida madam, asante.
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu. Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini sina namna sawa. Kila siku matusi ndiyo chakula kazini, mara wewe mlinzi kama sina thamani duniani. Nikitabasamu.
So ndo nilikumisi vipi?
Karen! Karen! Karen!
Usiku wa manane nipo getini peke yangu, baridi kali lakini machozi ndiyo blanketi yangu.
Karen! Karen! Karen!
Mama anaumwa nyumbani, hana hata dawa. Moyo wangu umechoka lakini sina namna sawa.
Sondo, umeua.
Mara wewe mlinzi kama sina thamani duniani. Nikitabasamu kidogo wanaona nimekosea, wananitisha kufukuzwa, moyo wangu umezoea. Lakini